Hapa mwaka 2010 shirika la iliweza kushinda. Lakini hizi ni baadhi ya vipeperushi ambavyo tunajaribu kufanyia majukumu kuongeza wananchi tumefanya kitu gani anataka kupiga tu hapa, mtu akifungua kipeperushi kimoja anajua kwamba katika idara ya Statistics Operation anataka kitu gani, idara inayotoa habari kwa umma. Pale kulikuwa na mchuano mkali kati ya Wizara ya Fedha, shirika letu la umeme TANESCO, TRA, shirika la nyumba. Hayo ndio mashirika ambayo yalikuwa katika ushindani mkubwa. Lakini kwa bahati nzuri wizara yetu, Wizara ya Fedha, ilikuwa ndio kinara. Lakini kwa mwaka jana Wizara ya Fedha ndio iliongoza katika utoaji.
Taasisi. Na kwenye tovuti yetu tuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukiwa encourage sana wadau waweze kutumia ili kuweza kuvipata, kwa sababu bidhaa nyingi zinapatikana kwenye tovuti. Mfano, tuna matoleo kama kwenye tovuti yetu anaweza akapata vitu vingi, anaweza akapata metadata kwenye tafiti hiyo husika, kwa inaweza ikamsaidia yeye pia kuweza kufanya further analysis. Mfano, unaweza kuona tumefanya sensa ya kilimo mwaka 2007 2008, tumeiweka huko. Kwa hiyo ambao wanahitaji hizi data wanaweza kuingia huko na kuweza kuona ripoti.
Chapisho letu katika Wizara ya Afya. Kwa hiyo naye hapo tunafanya mambo ya saba yake. Vile vile mtu akifika anatakiwa aache reception mizigo yake pale, aache mizigo yake hapa, kwa mfano kama vina vitabu vile vya vile vile hapo
Ache nini? Lakini vitabu hivyo mimi naweka kwenye mfuko huu.
vile vile tunaweza tukafika tukaangalia arrangement ya katika shelf kuona, kwa sababu tunapata takwimu na nchi zingine. Ukiangalia nchi zingine wanafanya vipi, sisi tunafanya machapisho ya nchi zingine. Vile vile kuna ambayo tumefanya mwaka 2007 pia kuna mambo ya utafiti wa mambo ya viwanda ambayo tumefanya mwaka 76 tukaendelea kufanya mpaka tukamaliza mwaka 2007. Pia tumebadilisha hizo taarifa katika mfumo wa CV ambao ni urahisishaji wa viwanda sisi kwa rahisi kuingia hapo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa na the National Accounts ya Tanganyika katika past years. Processing Center. Maana yake kama
Ndio Mkurugenzi Mkuu, ndipo ambapo tuna process takwimu zote, taarifa zote. Ingawaje kwa sababu eneo saa nyingine ni dogo, tuna kodi, tuna data processing nyingine inaendelea kwenye chumba hiki hapa, National Panel Survey, na tuna data processing nyingine inaendelea. Tuna data processing nyingine PPF Tower, HBS. Kwa hiyo hivyo ndio tunachofanya zaidi.
Anza kutolewa rasmi mwezi huu. Kwa upande wa mfumuko wa bei wa taifa, tunakusanya bei kutoka mikoa yote 21 ya Tanzania bara, na bei hizi zinakusanywa kutokana na bidhaa na huduma mbalimbali za jamii ambazo zinatokana na utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi uliofanyika mwaka 2007. Zipo bidhaa zipatazo 224 ambazo bidhaa 70 ni bidhaa za chakula na bidhaa 154 ni bidhaa zisizo za chakula. Na bei hizi huwa tunakusanya kwenye maeneo ambayo yamechaguliwa kitaalamu ambazo wanaita ni outlet, kama masokoni, madukani, mahotelini, kwenye tunagusa kila maeneo kulingana na mchanganuo uliokubalika kimataifa ambao wanaoita ni COICOP, ambao ni classification of individual consumption by purpose. Na baada ya kukusanya takwimu hizo kutoka mikoa yote, huwa tunazipokea hapa ofisini kwa ajili ya uchambuzi zaidi. Mwaka uliopita kwa wastani ulikuwa ni asilimia 12.7. Kumekuwa na ongezeko karibia la asilimia 3.3.
Linganisha mwaka 2010 kuanzia Januari mpaka Disemba na mwaka 2011 12 kuanzia Januari mpaka Disemba. Na kwa wastani kwa kila mwezi mfumuko umekuwa ukiongezeka kwa 1%. Na
Ukipungua jaza na inakuwa, lakini tunatoa incentives, tunaambia kwamba ukipambana ukaweza kujaza dodoso moja tunalipa shilingi 5,000 kwa kila dodoso.
5,000.
Kwa hiyo hizi taarifa zinakusanywa kwa njia hiyo, lakini lengo letu kama nilivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kwenda mpaka kule kwenye ngazi ya wilaya sasa kuwa na mtakwimu ambaye anakuwa responsible moja kwa moja na mtakwimu mkuu, na kule kule kwenye vitengo vile vya mipango ambapo sasa kule ndo tunatakiwa kwenda kuboreshwa kule, sio kuanzisha vitengo ambavyo vitakuja kuwa redundant at the end of the day. Kwa hiyo kule tuwe na yule mtu wawili au watatu tegemeana na mahitaji atakavyokuwa na uwezo wa serikali, ili sasa waweze kutupatia takwimu hizi za employment and earning kila mwaka, kwa sababu kama alivyosema hapa kwamba 2010-11 tumeona kwamba idadi ya watu ambao wameajiriwa kwenye hizi sekta rasmi wameongezeka from 1.2 to 1.3. Sasa ile inatusaidia ku counter cheki na ule utafiti wa nguvu kazi, kuangalia kwamba tuko how close we are na ule utafiti wa mapato na utafiti wa nguvu kazi sasa unakupatia ile unemployment rate, lakini hii employment and earning inakupa ile ongezeko la idadi ya watu ambao wako kwenye sekta rasmi. Na hii pia inatusaidia kitu kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya kwamba ukiona sasa sekta isiyo rasmi inakuwa, watu wengi wanaenda kule, ina maana uchumi wetu unaanza kuporomoka kwa sababu kule hatutaenda ku collect taxes kwa sababu sio registered. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa sana ya hii annual employment and earning survey ambayo tunaifanya kila exercise.
Mnaweza mkaporomoka. Ndio nilipofanya ziara mkoa wa Singida wakati nikiwa deputy minister, nikaja nikafanya nikiwa waziri, nikaja nikafanya nikiwa waziri mkuu. You see? Kilicho ni strike kule vijijini ni kiwango cha mabadiliko ambayo nimeyaona kwenye vijiji. Okay. Kikubwa sana. Sasa nikauliza
Sasa tukianza na pato la taifa kwa kipindi cha robo mwaka, tunazo za kuanzia mwaka 2001 mpaka 2012 robo ya tatu, ambapo kwa ukuaji wa uchumi kwa robo ya tatu ulikuwa asilimia 6.3. Kwa mwaka mzima huwa ni za kipindi cha Januari mpaka Disemba. Kwa mwaka 2011 ukuaji ulikuwa asilimia 6 pato la taifa. Vile vile kuweza kulinganisha uchumi mmoja kati ya nchi moja na nyingine, mfano upi ni uchumi mkubwa. Alafu tatu, kwa kuangalia zinaendesha uchumi ule, na kama kuna sekta zingine ambazo zinalegalega ufanye nini ili uweze kunyanyua. Kwa hiyo unapoangalia zile takwimu zitakupa picha hiyo. Alafu ukiachilia mbali hii ya kulinganisha na nini, vile vile takwimu za
Rwanda
Rwanda wana dola 469, wanafuatia kwa Uganda. Na sasa ukiachilia mbali hizi takwimu za robo mwaka na za mwaka mzima, pia kuna takwimu za pato la mikoa ambazo nilidokeza awali kwamba tumekuwa tukizifanya kwa miaka tofauti tofauti, lakini pia hizi zinatupa changamoto tunapotaka kulinganisha mkoa mmoja na mwingine, kwa sababu zina miaka tofauti, huwezi ukalinganisha ukapata jibu ambalo linaleta maana zaidi. Sasa cha haja hizi takwimu za mikoa tuzifanye kwa wakati mmoja. Hiyo moja.
kikwazo.
Kikwazo ni resources na ni pesa. Alafu kitu kingine.
Eneo la tatu ni kuimarisha miundo ya kukusanya takwimu. Eneo la nne ni kuboresha upatikanaji na usambazaji wa takwimu, na eneo la tano ni kuboresha majengo na vitendea kazi ili kuweza kutoa takwimu bora kwa ajili ya taasisi na idara. Na mpango huu unatekelezwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa Tanzania Bara, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndio inasimamia. Na kwa upande wa mwaka 2015 16 itakuwa ni miaka 5. Na katika kutekeleza mpango huu serikali inagharamia, pia tunapata na ufadhili kutoka Benki ya Dunia, DFID na Sina Canada wanatupatia msaada katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji. Kutoka DFID na nchi hii Pia tunaamini kwamba rasilimali watu kwa upande wa takwimu itaongezeka. Tutakuwa na watakwimu katika maeneo mbalimbali ambao wataweza kufanya kazi za kutoa takwimu bora na za usahihi. Pia tutakuwa tunatumia miongozo tunayotumia, tumesema tunaimarisha. Kwa hivyo kuimarisha ni kwamba tutakuwa tunatoa takwimu ambazo zinakubalika kitaifa na kimataifa. Pia na mihimili ya sampuli tunaendelea kuiboresha. Kwa mfano kama sasa hivi tuko katika mchakato wa jamii baada ya kukamilisha sensa ya watu na makazi mwezi Agosti mwaka jana. Pia tuna eneo la usambazaji wa takwimu.